Hapa kama wiki moja nyuma alisema endapo mkimfunga atahamia Yanga rasmi.
Umehamia Yanga au?
Kwanza nianze kuomba radhi.
Ehe.
Kwanza niwaombe radhi wana Yanga Africa.
Ehe.
Niombe radhi wana Simba Sports Club.
Ehe.
Ahadi ambayo niliyoitoa juu ya kuhamia Yanga Africa nikifungwa mara 6 mfululizo.
Ndio.
Niombe ahadi hii, niombe kwamba niitengue kwa kunisamehe.
Kukusamehe tunakupiga faini japo ndogo. Japo ndogo ili utoe faini ujigomboe.
Sawa, basi mimi niwaombe sana kwa sababu kwamba nilijaribu kuona kikosi changu kwa cha msimu huu na usajili wangu, nilidhihirisha kabisa kwamba Simba lazima nitaweza kumshenyenta na Yanga Africa.
Bwana, sisi tunamuomba huyu akafagie pale Jangwani wiki nzima ndo tunamsamehe. Yaani ikifika asubuhi fagia lile jengo la Yanga wiki moja.
Yaani kama ile nani wiki
Ya mwananchi ile. Tunakuomba kwa kukusamehe sisi watu wa Yanga, sisi hatunaga roho mbaya.
Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnajua kama
Shetani wa Yanga alipigwa na watu wa Simba kwa ahadi zake. Lakini sisi watu wa Yanga ni wastaarabu. Ili ahadi yake ivunjike, tunamuomba akafagie jengo la Yanga wiki nzima.
Pale nje au ndani?
Pale nje. Nje. Sawa.
Sawa.
Bwana, hili umelipokea lakini.
Sawa. Nimelipokea kwa sababu sina budi ya kusema ni sawa. Kwa sababu nilitoa ahadi.
Kesho asubuhi naomba adhabu hiyo ianze. Nitamtafuta twende asubuhi Jangwani akafagie, sawa? Kesho.
Sawa.
Wiki nzima.
Wiki nzima, siku 7.
Sawa. Da, haya matusi haya.
Unahisi unajutia?
Yaani kwamba ninajutia kwa sababu na pia najutia kwa nini kwa kikosi changu cha Simba, kwa nini wachezaji wangu wanashindwa kuniheshimisha. Misimu yote mimi nilikuwa ni mtu kupata mateso. Mimi mpaka sasa hivi nimepata na ugonjwa vidonda vya tumbo kwa ajili ya Simba Sports Club.
Basi bwana.
Niwe kwa ajili ya Yanga Africa.
Basi, basi bwana.
Sawa.
Basi Usilie bwana.
Nafungwa mara 6 mfululizo kila siku.
Usilie.
Leo hii tunaambiwa eti tuna dabi ya Kariakoo. Jamani, ni kweli ipo dabi hiyo?
Basi.
Dabi imekufa sasa.
Dabi imekufa. Hatuna dabi, tuseme ukweli wana Simba.
Wewe unaona Yanga hawana furaha.
Sawa. Na ndio maana wana Yanga ukiangalia waliingia leo uwanjani wakiwa na tabasamu ya kutosha. Sisi tumeingia kama watu ambao tumeogea maji baridi. Au kama tuko Njombe msimu wa baridi, tumeingia na makoti ndio kama tumekunywa sasa hivi. Mwisho wa siku kama tulivyoingia na ndipo kama tulivyotoka. Wale walivyoingia kitabasamu na ndipo na pia watoka kitabasamu. Haya mateso yafike pahala kocha Fadlu aseme basi.
Lakini ndio mlikuwa mnafikiria kwamba awamu hii ndio iwe basi, imekuwaje?
Lakini kiangalia kwa undani zaidi nazidi kuona kwamba tunachokosa sisi Simba ni kupata wachezaji ambao wenye utulivu mkubwa katika idara ya finishing ya umaliziaji. Ukiangalia leo tumepata clear chance takriban 5 ambazo zote hizo ingekuwa ni Yanga Africa. Wallahi wa billahi nasema kabisa, Maika Simba nasema na pia kabisa, ingekuwa Yanga Africa tushapigwa takriban goli 4. Kama clear chance moja wametuadhibu, je, wangepata 4? Ingekuwa ni goli 4. Kosa goli 3. Maana yake nini? Simba tuna kila sababu, lakini ninaamini family life tufunike kombe na mapite. Ninaamini pacha wangu ambaye ni Sowah leo hangekuwepo, wallahi lazima angewashenyenta.
Sowah akawanyima ubingwa wa ngao ya jamii.
Wallahi wa billahi, hilo wala sio kipingamizi. Kwa zile nafasi ambazo zimetokea lazima Sowah angeweza kuadhibu.
Na sisi Tulijua kwamba Sowah mechi hii hatocheza, ndio maana engineer hajamtaka. Engineer unajua na kichwa kile, ubongo huu wa kijini, ubongo huu wa Kiarabu. Ana akili hatari, ndio maana alijua huyu mtoto huyu mcheza rafu huyu tukimsajili mechi na Simba na Yanga achezi. Si bora nimwache tu nimlete mtu mwingine.
Kwa maana yake katika ligi mnaenda kumchenyeta Young Africans.
Katika ligi
Itakuwa kwa mara ya 7 sasa.
Katika ligi huyu Jonathan Sowah ambaye yeye kwamba ana akili, yani Sowah mmoja ni sawa na kikosi chote cha Young Africa.
Atacheza.
Ana akili ya kufunga sababu akiwa kule Singida amewashenyenta sana ya Young Africa. Yule ndo bing wao yule sawa. Sowah anamjua vizuri. Kwa hiyo maana anasema Sowah akicheza na hii mechi kuna mistake ndogo ambazo mwalimu na pia alikosea kidogo, na pia niseme Fadlu na pia kuna sema amekosea. Ukiangalia katika sabu zake alikuwa Dese Mukwala alikuwa bado ana energy ya kutosha, alikuwa na wasumbua beki, lakini mwisho wa siku mimi niliona kwamba atamtoa sawa, labda Kibu Denis kidogo energy yake ilishapotea, amuingize Selemani Mwalimu ili akamuongezee sawa Mukwala nguvu ili kwamba bato hiyo kubwa zaidi. Lakini mwisho wa siku nikaona anamtoa tena Dese Mukwala, anaingiza tena agent, yani mtu mwingine mpya aanze kutumia nguvu nyingine upya. Nikasema hapa ni basi, hapa tushafungwa mechi.
Mfungwa, bwana anamchukua mfungwa wangu, sawa?
Malaika.
Wewe naondoka na wewe sasa hivi, maliza interview tuondoke.
Nisikilize. Malaika.
Au tukuache kidogo?
Utalaumu sana wachezaji wa Simba. Utalaumu sana nani benchi la ufundi. Yanga wanachotuzidi ni kitu kimoja, ni uchawi. Umenielewa?
Yanga kama hivi, nisikilize, kama ni hivi tutazidi kufungwa sana hata kama ni mara 20.
Anakujibu wewe, mjibu mwenzio, mimi
Kwa sababu gani? Nisikilize. Mimi nilikuwa upande wa Diarra huku. Nilikuwa upande wa Diarra huku.
Ulikuwa goalkeeper.
Kule mimi nimeshuhudia majini, sawa? Nimeona pale majini. Ndio maana ukiangalia pale Kibu Denis amekosa goli.
Wewe Malaika anakufundisha sasa, ndio malaika unapaa.
Shomari Kapombe amekosa goli. Wamekosa karibia chance clear 5.
Malaika unafundishwa kuhusu majini.
Mimi naona kule kuna majini. Akipiga hivi Kibu Denis, jini namkopesha hivi mguu anapiga pembeni.
Mpira hauna uchawi ndugu yangu, maana hiyo angekuwa bingwa.
Malaika umemleta wewe.
Kwa hiyo Yanga sio bora wala sio chochote. Wanachotuzidi ni uchawi.
Malaika umemleta wewe.
Sawa Dani.
Malaika, kwani unatubu?
Sawa Dani Simba. Mimi naitwa Malaika. Malaika ni miongoni mwa viumbe ambavyo Mungu kawapa kibali.
Iko nayo karibu sana.
Katika masuala ya majini yako chini yangu, katika masuala ya ushirikina huko
Yapo chini yake.
Sasa kwa nini unashindwa kufanya mambo?
chini yangu.
Nafungwa mara 6 leo mara ngapi?
Msikilize sasa. Msikilize Malaika.
Na ndio maana nasema sizungumzi swala la ushirikina, sizungumzi swala la majini.
Mpira ni sayansi.
Unaona? Hakuna,
Mpira ni akili.
Kwanza serikali imekataa ushirikina.
nisikie siwe.
Watu wanafanya mambo, mimi
Ngoja.
Ngoja kwanza.
najua.
Dani, serikali yenyewe swala la ushirikina alijui.
Malaika.
Na ndio maana nimesema sisi tunazidiwa kwenye masuala ya utulivu katika finishing aina.
Aya, utulivu upi?
Ngoja.
Kibu amepata nafasi
Zungumzia utulivu upi?
Ngoja aina wachezaji wetu.
ngapi?
Angalia wakati yule huyo nani Pacome anafunga ile goli, kwanza alianguka. Akainuka kaenda kufunga. Maana yake nini? Lakini Kibu amepata nafasi, kaitoa mpira, wakati wa kupiga anapiga pana anaanguka. Maana yake nini?
Nisikilize, Malaika, nisikilize. Ukitaka kujua kwamba Yanga ni wachawi, mchukue Pacome awe wako. Sawa, awe wako afu tuinje kwenye dabi. Kama utamwona Pacome atafanya chochote. Ndio maana nasema hivi, mpira ni sayansi, Malaika, nisikilize mimi. Nimeona live majini.
Sawa.
Upande wa golikipa la goli la Diarra huku nimeona. Malaika, mbona nielewi?
Majini yalikuwa na rangi gani?
Kwa hiyo Yanga sio bora, hana ubora wowote.
Au majini yalikuwa yana rangi gani?
Unajua majini? Majini yana miguu huku, miguu kama miguu ya punda, umeona?
Yana rangi gani? Nyekundu sema.
Nyekundu na makucha hivi. Kwa hiyo sasa
Basi wewe basi.
Majini ya Simba.
nyekundu.
Majini ya Simba.
Majini ya Simba hayo.
Sio mekundu.
Majini ya Simba.
Yana makucha, nisikilize.
Basi basi.
Yana makucha,
Basi Malaika.
Yaani kama alikuwa
Sasa
sawa, na manywele manywele hivi, umeona?
mekundu ya Simba.
sawa.
Twende mfungwa bwana, ondoka na Malaika.
Kwa hiyo Yanga sio bora wala chochote, Yanga ni uchawi.
Bwana huyu Malaika ni mtu wa football.
Jamani.
Namjua mimi, anajenga hoja kweli.
Na Malaika ameongea
Na kati anaongea hoja zake mimi nilinyamaza kwa sababu anaongea point. Mtu akiongea point huwezi kuongea. Ameelezea jinsi Simba yake ilivyo, imepata chance karibia 5, imeshindwa kufunga. Lakini sisi tumepata chache tu tumeshinda, si ndio? Na zingine referee alibalance mpira leo.
Nzuri. Kama
Umeona amezidisha dakika 10 na karibia 3, 15 zimezidishwa, na hata tungecheza naye mpaka asubuhi tungemfunga Simba.
lolote linaweza likatokea, kwa sababu
Sisi tuna wachezaji nzuri na tuna finishing nzuri.
sasa hivi hatuwezi kuweka 100%
Mzinze leo hujamuona vile. Yaani sisi tuna huyu kaongea kitu point kwamba Yanga wana watu wa kumaliza mpira. Sisi hata kocha alishasemaga Yanga wana watu wa kumaliza game. Pacome umemuona jinsi alivyoondoka.
Simba wanahitaji utulivu tu.
Wanahitaji utulivu, ila utulivu hawana. Huyu anasema na majini, basi akamchukua Manyaunyau wamsajili Simba. Tuondoke.
Asante sana.
Haya.